Mahali nitakuwa na shiriki ya kwamba Jesus is more glorious. Waebrania ni sura ya 3 na anazungumza kuhusu Yesu ana utukufu mwingi zaidi. Ya kwa sababu wakati mwingi tunapozungumza neno la Mungu, wakati mwingine twainua watumishi wa Mungu, wakati mwingine twainua mambo mengine, lakini leo hii tuko hapa kumwinua Yesu. Jesus is more glorious. Nilipoanza kuzungumza katika kitabu cha Ibrania sura ya kwanza na ya pili, nilisema kwamba kitabu hiki maudhui yake ni kuonyesha ukuu wa Kristo juu ya watu wengine wote. Ukuu wa Kristo juu ya watu wengine wote, ama pia inanena kuhusu ubora wa Agano Jipya. Yaani Agano Jipya ni bora kuliko lile Agano la Kale. Na ni kwa nini sisi tuishi katika Agano Jipya na tuishi katika Agano la Kale? But jinsi tumeomba Roho Mtakatifu atatusaidia ili kwamba tuweze kuelewa kile ambacho anataka tuelewe. So I think begin by reading verses 1 to 6 of Hebrews. Therefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our confession, Christ Jesus. Kabla nisonge mbele, inaanza inasema, kwa hivyo watakatifu wapendwa, washirika katika mwito wa mbinguni. Kwa hivyo inaanza kwa kupatia kitambulisho chako, inakuita kwamba mtakatifu wewe, mtakatifu mpendwa ambaye ni mtakatifu, ambaye ana mwito wa kimbinguni. Inasema ya kwamba consider the apostle and high priest of our confession, Christ Jesus. Tuweze kutilia maanani utume na ukuhani mkuu wa ukiri wetu ambaye ni Yesu Kristo. Na inaposema ya kwamba utume, nitahubiri tu, lakini wacha nieleze mambo machache hapa. Mtume ni mtu ambaye